Young Africans wako Algeria ambapo watakabiliana na MC Alger katika mchezo wao wa pili wa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tumezungumza na mchambuzi wa EFM ambaye pia ni kocha Mwalimu Tigana Lukinja ambaye atatupa insights kuhusiana na mechi hiyo muhimu kwa taifa na kwa Young Africa. Unahisi Yanga kupoteza mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi kunaongeza pressure kwenye mchezo huu ambao anaenda kukabiliana na MC Alger?
Yes, inawezekana isiongeze pressure ila ikawakumbusha wajibu wa kufanya hasa baada ya kucheza mchezo uliopita. Mara nyingi walimu wa mchezo wa mpira wa miguu wanapata matatizo kwenye timu, alafu wanatafuta solution ya kusolve matatizo kwenye timu, kwa sababu ili timu ifungwe au ipoteze au hata ishinde, kuna sehemu wanakuwa bora na kuna sehemu wanakuwa na udhaifu. Kwa hiyo postmortem ya coach baada ya mchezo ndio huwa inatoa dira ya kuelekea mchezo unaofuata. Kwa hiyo niseme kama wamegundua matatizo kwenye hatua hii mapema hii, inaweza ikawa pia faida kwao kurekebisha na kwenda kutumia advantage hiyo kwa mechi tano zilizobaki.
Unahisi kwenye mchezo wa kwanza kuna kitu gani ambacho kiligharimu Yanga ambacho hawataki kukifanya kwenye huu mchezo wa pili?
Yes, Young Africans walikuwa wazuri kwenye kwenda mbele, kwa maana kwa tafsiri ya kwenda kushambulia. Hawakuwa na mbinu nzuri za ulinzi, kwa maana kuweza kufanya marking ya kutosha kwa wapinzani ambao wapinzani threat, yani watu wenye hatari kwao, kama timu ilikuwa haijui mchunge nani mchunge nani. Sometimes katika mchezo wa mpira wa miguu unaweza ukawa kuna mshambuliaji ambaye anatajwa kuwa hatari katika mchezo, lakini kuna watu hatari zaidi wanaomchezesha yule mshambuliaji.
Sawa.
Niliona Young Africans kwenye kujikita kwenye kumkaba Mohamed Abdulrahman, yule rasta wa El Hilali, na kuacha sehemu ya idara ya mipango inapofanyika ili mipira ielekezwe kwake.
Sawa.
Hii ilikuwa ni tatizo kubwa sana kiasi kwamba wale watu wa idara ya midfield wakaishika sana game ile na kuweza kusupply mipira mingi yenye hatari kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga aliconcentrate focus yake kwa sababu alikuwa anacheza nyumbani, anataka kumiminika kwenda kushambulia. Je, mbinu za kiulinzi zipo vipi? Lakini pili, ilikuwa ni tatizo ambalo nililiona lililoanzia kwa kocha mwenyewe, tunasema match observation au muonekano wa mechi ambao unahitaji afya kwanza, uone sura ya mchezo ili uone matatizo yaliyopo. Ukienda dressing rooms urudi umebadilika kwenye hivyo. Kwa mfano ukiangalia El Hilali walikuwa na silaha moja iliyoko uwanjani, kwa maana Mohamed Abdulrahmani, nje wakamficha Yasin Mzamiru ambaye jezi namba 9 alivyoingia akawa threat na kwenda kufunga goli la pili.
Sawa.
Kama video analyst wa Yanga walitizama game za El Hilali wanavyocheza, maana yake wangepaswa kuchukua tahadhari kwa wale watu na kujiuliza kwa nini mchezaji kama Mzamiru Yassin au Yasin Mzamiru aanze kwenye kikosi. Mwalimu kamficha kama silaha ya pili, anahitaji nini kutoka kwake? Ni mchezaji mwenye spidi, ana target, anaweza kupiga mbali, anaweza kufunga kwa karibu. Ndio yule aliyokwenda kufunga goli la pili kwa kutumia ile tunasema counter attack.
Counter attack.
Maana yake Young Africans kwenye mchezo unaofuata wanatakiwa kuwa makini sana na kushambuliwa pia kwa kupitia counter attacking. Kwa hiyo katika mchezo uliomalizika walizidiwa mbinu hizo za kiufundi kwamba timu ina plani A yenye faida na timu ina plani B yenye faida, lakini wao uwezo wa kusoma mchezo na mahitaji ulikuwa huko chini, na eneo hili linaenda kumhusu moja kwa moja kocha ambaye anatakiwa kutumia muda wake ule wa kukaa kwenye bench kuona mwenendo wa mechi na kufanya marekebisho upande wake. Kwa hiyo hawakuwa makini kwenye defensive, walikuwa makini sana kwenye offensive, na hata hiyo offensive inakwenda kuwasuta kwa sababu hawakutikisa nyavu, ila walishambulia sana.
Kama watapoteza mchezo huu, basi Young Africans itakuwa ni mchezo wake wa pili kupoteza kwenye hatua ya makundi na nafasi yake ya kufuzu kwenda robo finali itakuwa ni finyu. Sasa we ni kocha, kwenye hali kama hii, timu yako imepoteza mchezo wa kwanza na mchezo wa pili inacheza ugenini, ni mbinu gani ambazo zinatakiwa kutumika na Young Africans ili wasipoteze mchezo wa pili na pia wapate matokeo ambayo yanaweza yakawapa matumaini ya wao kuendelea kufuzu katika hatua ya robo finali?
Katika mchezo wa mpira wa miguu tunafundisha maeneo matatu. Tunafundisha utimamu wa mwili kwa maana physical fitness, then tunafundisha tactic and techniques of the game, mbinu na ufundi wa mchezo, alafu tunafundisha saikolojia.
Sawa. Sawa.
Sasa kuna mechi inakwenda kuamliwa na eneo la saikolojia tu, kuna mechi inakwenda kuamliwa na eneo la ufundi.
na mbinu, afu na mechi inaamliwa na hiyo ubora wa fitness yako, yani kuweza kuhimili dakika 90 kwa katika hali ya mapambano. Kuna hivi vitu vitatu vinaweza vikaamua game, lakini wanasema ni bora ukawe nayo saikolojia, kwa sababu ndio mwongozo wa mchezo, ndio imani ulionayo akilini mwako ya kukupa matokeo kuliko hivi vitu viwili vingine kama vitakosekana. Kwa hiyo kwa kuwa wamepoteza mchezo wa kwanza, eneo unaloliuliza ndilo ambalo mwalimu anatakiwa kuanza nalo, saikolojia ya wachezaji. Tunaelekea mchezo wa pili, tunacheza away. Suppose tukipoteza huku away, nini hatima yetu? Je, timu tuliocheza robo finali msimu uliopita katika kombe la mabingwa hawa, leo tunakueje tutoke huku? Kwa hiyo hapa sasa unaacha mbinu za ufundishaji kwa maana ya aina ya kucheza, unarudi kwenye kuwajenga akili kichwani. Unaweza kuambia pia tuna kufuzu, tunaweza kufuzu kwa kupitia michezo minne itakayobaki endapo tutapoteza huu, lakini itatuia mgumu na tutabeba mzigo mkubwa kwenye mapambano ya mechi hizo nne, ukiachilia kwamba hii miwili tutakuwa tumeipoteza. Maana yake fikra zao, utambuzi wao wa mahitaji utaongezeka. Kwa hiyo hapo utakuwa umetumia eneo la pili, eneo la tatu la ujenzi wa kisaikolojia kwa kuelekea mchezo. Situation kama hii iliwahi kumkuta Simba Sports, nafikiri ilikuwa ni mwaka majuzi. Alianza vibaya kwa Raja Casablanca kumfunga hapa na akapoteza away akiwa na hana alama hata moja, ana michezo minne mbele yake, akaiendea kwa discipline ya hali ya juu, ikiwemo mchezo dhidi ya Vipers ambao ndio walikuwa dhaifu kwenye kundi. Aliamua kupambana amshinde home and away, na maana Vipers alimchangia pointi 6, akaja kumaliza na Horoya hapa na kushinda jumla kufuzu kwa pointi 9.
Goli 7.
Sasa niseme kwamba pointi 12 nje hizi tatu za kesho au za Jumamosi hii unaweza kufuzu, lakini unatakiwa utumie mapambano sana kwenye kufuzu huko, kwa sababu mechi zako zitakazobaki itakuwa ni most winning matches, kwa sababu huku umezidi kupunguza number of games za kucheza za kusapoti kwenye mchezo. Kwa hiyo michezo minne inaweza ikakufanya ufuzu kama utatumia discipline, lakini kama utapoteza huu inaweza ikawarudisha nyuma wapambanaji na ikawarahisishia pia opponent wengine kwamba Young Africans hii wanaokuja sasa sio wale bora walio wa challenge labda wale Mamelodi Sundowns na wengineo katika msimu uliopita. Kwa hiyo inaweza ikaongeza confidence kwa wapinzani, wakaja wakawa wanapata matokeo kwako. Kwa hiyo cha msingi ni kuicheza pia game hii, kuielekezea kwa discipline ya hali ya juu sana.
Hapo umetoa mfano wa Simba kwamba msimu uliopita kuna msimu ambao walimtafuta mnyonge wa kundi na wakambamiza.
Naam. Yes.
Unahisi kwenye hili kundi la Yanga ni mnyonge gani wa kundi ambaye Young Africans anaweza akachukua advantage na akamfunga mechi zote mbili?
Ya kwanza kuna football ya Afrika inagawanyika kwa ukanda.
Yep.
Inagawanyika kwa ukanda. Kwamba kuna watu mnakuwa mnashabiana aina ya uchezaji wenu, aina ya players waliopo, kama ni talent ziko average, ndio maana kama Simba alichukua advantage kama hiyo.
Sawa.
Ukiangalia kwetu sisi kwa sasa hivi labda kuna taifa kama Mazembe, kwa maana taifa la Kongo, Diarra ambalo Yanga aliwahi kuchukua ushindi home and away, anaweza kurudi hivyo, lakini Bengi kashamfanyia timing, kwa maana El Hilal imeshafanya timing ya kupata ushindi Dar es Salaam. Kwa hiyo huyu hata ukienda kuchukua kwake, na maana unaweza ukawa hujachukua zote mbili. Nafasi pekee kwa swali lako niseme kwa TP Mazembe, kama atakaza na kuendelea kwenye ile consistency aliyoifanya mwaka majuzi ya mechi mbili za Mazembe kuchukua alama zote 6.
Sawa. Yanga ina washambuliaji wanne: Baleke, Mzize, Dube na Musonda. Kwenye mchezo huu ni mchezaji gani au ni mshambuliaji gani ambaye ni muhimu kuendana na hali ya timu au kuendana na mchezo wa kesho?
Ya wale wachezaji wa nne wana format tofauti ya kucheza, kwenye attribute zao za kucheza, kwenye tabia zao za kucheza wanatofautiana kutoka moja kwenda kwa mwingine.
Sawa.
Kwa ukimwangalia Mzize ni kijana zaidi ya hawa, yuko aggressive sana, anaweza kupambana, anaweza kuchukua mpira akatembea eneo mbali, lakini sio mtu mwenye target nzuri, sio goal scorer mzuri au goal getter mzuri ukifananisha na mtu kama Baleke, mtu kama Dube pia, lakini Musonda pia. Sasa kwa mujibu wa swali lako, mimi ninge prefer kuanza na Musonda kama Mshambuliaji wa kati. Namuona ni mtu threat, namuona ni mtu hatari ambaye anaweza kufunga magoli aina yote yaliyo kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Anafunga kwa mguu wa kushoto, anafunga kwenye mguu wa kulia, anafunga kwa vichwa, anafunga kwa acrobatic, anakimbia sana, anafanya vitu vingi sana vyenye faida kwa timu. Kwa hiyo ni kwangu mimi chaguo la kwanza angekuwa Musonda kama striker wa kwanza kabla ya kuwatizama hawa wengine.
Sawa, hivi karibuni Yanga wamekuwa wakimchezesha Abuya kama namba 6.
Naam.
Na kuna taarifa kwamba Aucho amerejea. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa natamani uniambie mwalimu, utofauti wa Yanga inayocheza na Aucho kama namba 6 na utofauti wa Yanga inayocheza na Abuya kama namba 6 ni upi?
Yeah. Yeah, definitely kama Aucho ana utimamu wa mwili anapaswa kuanza.
Naam.
Kwenye ile position ukimwangalia Duke Abuya amecheza vizuri katika siku ambazo amekosekana Aucho, lakini Aucho ni master katika idara ile. Wana vitu wanatofautiana, kuna vitu wanafanana na kuna vitu wanazidiana upande moja na mwingine. Sasa basi, walimu huwa tuna principles zetu za kumtumia mchezaji anayetoka injury.
Sawa.
Unaweza ukampa muda mchache mechi ya kwanza, alafu ukaenda una extend time yake ya kucheza katika mechi ya pili. Kwa hiyo kwa hapa sasa na utimamu ambao anao Duke Abuya alikuwa ni chaguo la kwanza kuanza, lakini kwa maana sasa ya dominance ya position, Aucho ni mzuri kuliko Duke kwenye ile position.
Sawa.
Alichokifanya yes na appreciate, amefanya makubwa katika siku ambazo amekosekana, lakini bado kuoperate, kutoa huduma ambao alikuwa anaitoa Aucho inatofautiana na Duke Abuya. Kwa hiyo kama Aucho yuko mzima kwa 100%, mechi inamstahili zaidi kuliko Duke.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.